Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.
Wadau wangu, mambo ni aje, mambo ni vipi? Najua mko fresh, mko poa kama kawaida, kama dawa. Kumekuwepo na maswali mengi sana ya wadau wakiniuliza kwamba wao wafanyaje, wanaweza kufanya nini kama wake zao hawajisikii kuliwa mzigo. Yaani wake zao kimsingi ni kwamba hawana hamu ya kufanya tendo la ndoa, lakini wao wanajisikia. Kuna watu wanasema wanachukua muda mwingi sana kuandaa wake zao, kuandaa wapenzi wao katika tendo zima la kwichikwichi, lakini hawaandaliki. Sasa ndo wananiuliza kila mara wakisema kwamba je, wafanye nini ili tu waweze kufanikisha huo mpango wa kuridhisha wake zao. Sasa mimi nimekuja na ni dawa ambayo hii inaweza ikakusaidia wewe kufanikisha kumwandaa akaandalika mapema zaidi. Yaani ukampa mshawasha ambao unamsukuma yeye zaidi kufanya kwa muda mfupi sana. Watu wengi tatizo moja huwa wanaruka fasta fasta sana, wanakuwa kama majogoo haraka haraka sana. Sawa, kama una haraka kiasi hicho, pengine hii dawa ndio inaweza kukusaidia wewe kufanikisha ndoto yako ya kumfanya yeye aandalike pia mapema. Tuna vitu viwili peke yake hapa. Tuna hii ni dawa ya, ni mafuta ya karafuu. Ni mafuta ya karafuu, yanaambiwa ni mafuta ya massage ya karafuu kama unavyoyaona. Lakini hapa tuna dawa ya meno. Unaweza ukatumia Colgate ama ukatumia dawa nyingine yoyote ile ambayo wewe mwenyewe utakuwa unapenda. Ni mafuta ya nazi, ni mafuta ya karafuu ambayo yapo madukani sehemu mbalimbali, lakini ni mafuta ya nazi. Sasa itabidi kipindi unachotaka kufanya tendo hilo, umwandae mtu wako. Unamwandaa mtu wako kwa kumfanyia massage. Unamfanyia massage, yani unamtengeneza mwili wake kwa kutumia haya mafuta. Kitu ambacho utakifanya, utatengeneza mchanganyiko wako kwa lazima. Utatengeneza mchanganyiko huu. Kwa hiyo utatengeneza hapo dawa yako ya meno kama kawaida hivi. Ukishamaliza hiyo dawa ya meno, lakini asione wala asijue, uweke mafuta yako kidogo ya karafuu kama unavyoona. Weka kidogo tu, yanatosha. Yana harufu nzuri, lakini pia yanatengeneza mwili kama unavyoona haya. Dawa iwe ni ndogo pia ya meno iwe ni ndogo sana, isiwe kubwa ambayo hata yeye mwenyewe atagundua. Kwa hiyo dawa inaweza ikawa ni ndogo namna hii, ikawa ni ndogo namna hiyo. Kwa hiyo dawa yako ikaa iwe namna hii. Kwa hiyo kipindi unamwandaa mtu wako utatumia hii kumpaka. Kwani hii dawa ya meno hii, hii dawa ya meno hii ambayo itatakiwa uweke kidogo hata zaidi ya hii unaiona, inaleta muwasho fulani ambao unampa mshawasha. Lakini sijui nikuelekezeje. Nafikiri hebu ngoja nitumie ili pulizo. Utaona, kwa sababu hii dawa inabidi uipake zaidi kwenye chuchu zake, lakini pia na sehemu za siri kidogo. Unapaka kidogo sehemu za siri, yaani unakuwa unao kwenye vidole vyako. Kwa hiyo sasa ndo unamfanyia kama massage, nao unamshika kwenye chuchu zake, lakini unashika pia kule chini. Hebu niombeeni kwanza ili pulizo lisije likapasuka, kwa sababu wengine hawataelewa. Safi sana. Hiki ni kipulizo chetu ambacho tunakitumia kama mfano wa kinyonyo kile, kinyonyo. Kwa hiyo sasa hii ukishapaka wewe ndo kama unapendaga kushika, ndo unashika kwa kutumia pulizo, yani kwa kutumia mkono wako ambao tayari una mafuta ya karafuu, lakini una dawa ya meno ndogo sana. Kwa hiyo unafanyia masaji kwenye kile eneo la ziwa lake, maziwa la kushoto na kulia, lakini pia kule chini ushike shike kidogo. Hii itapelekea yeye apate kama muwasho, muwasho ambao unamsukuma kuhisi kwamba anahitaji kusuguliwa.
Kwa hiyo utamfanya yeye mwenyewe ajisikie hamu ya kuguswa, kwa sababu anasikia muwasho na ubaridi mkali sana unaingia, ambao unamsukuma yeye kutamani kule kuna kukua kama kuna washa asuguliwe. Kwa hiyo wewe kazi utakayokuwa nao sasa ni kunyonya ili dibwasha, lakini vinginevyo ni kule chini kupashughulikia kwa mashine kubwa na imara sana. Dawa ni nyepesi sana. Nafikiri kama hujaelewa unahitaji maombi. Unahitaji maombi kwa sababu una kichwa kigumu kuelewa. Lakini ninachojaribu kumaanisha ni kwamba unahitaji zaidi uwe na haya mafuta ya massage, ni mafuta ya karafuu. Ni mafuta ya karafuu. Haya, ukishakuwa nayo pia uwe na dawa yako ya meno. Dawa ya meno weka kidogo sana, mafuta ya karafuu unaweza ukaweka mengi zaidi, lakini uwe ni kidogo tu mkononi kiasi kwamba hata yeye mwenyewe hawezi kujua zaidi kwamba umeshika nini, lakini ili uweze wewe kumpapasa, na ukimpapasa anasikia ubaridi unaomsukuma yeye kuwashwa kutaka kupigwa mashine. Kwa hiyo nafikiri nakushauri ujaribu hii mbinu, utamwandaa dakika 2 tu mtoto tayari ashalegea kule chini, ni maji matupu, yani kuna washa. Ni hatari, yeye mwenyewe anapiga kelele, baby ingiza, baby ingiza.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.